Ni chema sana. Kwa hiyo hutaona mali za Mungu, hutaona fursa ambazo Mungu anataka kuziachilia kwako, hutaziona, hutaziona. Na kama ambavyo huwezi kuangalia chini huku unaangalia juu kwa wakati mmoja, yani uangalie juu huku unaangalia chini, kama ambavyo huwezi kuangalia juu huku unaangalia chini kwa wakati mmoja, maana yake ukimwangalia mwanadamu huwezi kumwangalia Mungu, na ukimwangalia pia Mungu utajikuta huwezi kuangalia wanadamu. Alafu anasema katika nchi ya chumvi isiyo, watu watakukimbia. Ukianza kumtegemea Mungu, watu watakukimbilia. Biblia inasema Yesu aliamka asubuhi na mapema, Marko 1:35, akaenda mahali pasipokuwa na watu. Mstari wa 36 anasema Petro akamjia pamoja na wanafunzi wengine, wakamwambia, Mwalimu, watu ukiwakimbilia watu, watu watakukimbia. Kwa sababu watu hawapendi watu ambao ni ombaomba, watu ambao wanawalalia sana. Ila ukimkimbilia Mungu, watu watakukimbilia. Nisikilize tena, ukiwakimbilia watu, watu watakukimbia. Ukimkimbilia Mungu, watu watakukimbilia. Tafute mtu yote aliyemkimbilia Mungu, watu walimkimbilia. Mtafute mtu yote aliyekimbilia watu, watu watakuchoka tabia yako, kwa sababu kila akikuona ajua huyu atataka hela ya vocha, huyu sasa hivi ninavyomuona hivi atataka hela ya chakula hapa. Watu watakuchoka. Namna ya kuhakikisha watu hawakuchoki, mkimbilie Mungu sana, kaa na Mungu sana, mtafute Mungu sana, mtegemee Mungu sana, na watu watakujia. Mstari wa 7 anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sikiliza sifa zake. Mstari wa 8 anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Anasema hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Maana yake ni mtu ambaye ana uhakika na kesho yake, ana uhakika na kesho yake. Anasema bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Kwa nini? Kwa sababu utoshelevu wake unatoka kwa Mungu. Watu wa Mungu, utoshelevu wetu hautoki kwenye vitu, utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Anasema pia wala hautaacha kuzaa matunda. Kuzaa matunda maana yake ni kuwa na matokeo. Moja ya njia leo nataka tuivunje ya umaskini. Kwa nini unaendelea kuwa maskini? Ni kwa sababu hujamtegemea Mungu. Kuna watu umewaweka kwenye nafasi ya Mungu na Mungu ukamuondoa kwenye maisha yako. Kuna watu umewapa nafasi ya Mungu na Mungu umemuondoa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nasema kwa habari ya kwamba je, tuone je.